Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, mambo vipi Tanzania? Asante kwa kuwa sehemu ya HB Media, lakini pia asante kwa kutake time na kuweza kutune in kupitia hapa ndani ya HB TV. E bwana Mtanzania, mwanamuziki nguli wa enzi hizo, namzungumzia mmoja kati ya warembo ambao waliweza ku break the internet. Leo ameteka vyombo vya habari vya mtandao wa has_billion Media. Nikapata airtime ya kuweza kumsogelea na kuweza kuwasogezea pia nyie mweze kutambua ni nini ambacho RAY C amekuja nacho siku hii ya leo. E bwana, kwa wale ambao hamfahamu, RAY C ni moja kati ya Watanzania ambao tunakubali, ni moja kati ya warembo ambao walijaliwa kuwa na vipaji vya hali ya juu, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao walijaliwa kuwa na uwezo wa kipekee zaidi. Tunapokuja kuzungumzia masuala ya sauti, yuko fresh kabisa, yani ni moja kati ya warembo ambao anaweza ngasema wamejaliwa kuwa na sauti za kipekee. Lakini pia muonekano wa RAY C umekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya awe mtu wa kipekee zaidi, kwa sababu amejaliwa kuwa na macho fulani hivi ya gorori, yani glory fulani hivi, macho ambayo yeyote yule ambaye amemuona kwa mara ya kwanza RAY C, basi kitu cha kwanza kabisa ni kunotify kile ambacho amejaliwa kuwa nacho kwenye upande wa machoni. So amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa wakiteki mitandao ya kijamii mpaka has_billion. Ningesema leo iwe moja ya siku za muhimu sana kuhakikisha kwamba nakusogezea wewe ambaye umeshakuwa sehemu ya sisi pia. Na kikubwa zaidi ambacho natamani kufahamu ni kwamba RAY C ameingia moja kwa moja kwenye kumbukumbu, lakini pia kwenye uwepo wa maisha ya Kardashians, the Kardashians team nzima. RAY C amekuwa ni party ya kwao. Kuna watu ambao wanaweza kujiuliza imekuwaje RAY C anakuwa ni part ya Kardashians wakati tunafahamu hawa wanaishi nchini MAREKANI na tunafahamu RAY C anaishi nchini Uingereza. Inakuwaje hii inakuwa kwa namna hiyo hapo? Yaani inakuwa kwa vipi yani mpaka useme kwamba RAY C ni sehemu ya Kardashians? Oh yeah. Imani yangu ni kwamba majibu kamili sasa unayo kupitia hapa ndani ya HB TV. Kabla ya kuimaliza hii video ni lazima utakuwa una kila update kuhusiana ni kwa namna gani ambavyo RAY C ametokea na kuwa sehemu ya Kardashians. RAY C ni moja ya warembo ambao wamejaliwa kumiliki mtandao wa Twitter, na mtandao wa Twitter wa RAY C ukipata airtime ya kuweza kuutembelea utagundua kwamba ni mrembo ambaye mtandao wake ni mkubwa kuliko kawaida. Ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na mtandao wenye nguvu kiasi kwamba anapokuwa ameposti jambo lolote lile utaona watu wengi wana reply kwa kila ambacho amekuwa akikiposti. Lakini pia kama itoshi, akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram imekuwa pia ni akaunti kubwa ambayo RAY C mwenyewe anajivunia kwa hilo, kwa sababu ni akaunti ambayo imejaliwa kuwa na followers wengi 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 kuliko maelezo. Kwa sasa hivi amejaliwa kuwa na followers zaidi ya 1,400,000 ambao wanapata airtime ya kuweza kutazama kile ambacho RAY C anakuwa amekiupload, amekipost, lakini pia amekiweka kwenye akaunti yake mama zaidi official ile ya Instagram. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, RAY C amejaliwa kuwa na verification kutoka Instagram headquarters. Na hili ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya aweze kujivunia zaidi, kwa sababu anatambulika mpaka na makao makuu ya Instagram. Lakini pia kama itoshi tu, sio suala la kutambulika na makao makuu ya Instagram, bali imefikia hatua ye mwenyewe tu yale anayoyafanya yanazidi kumpa nguvu zaidi za kuwa yule ambaye tumekuwa tukimuona zaidi kwenye mitandao ya kijamii, I mean social media platforms, lakini pia kwenye vile ambavyo amekuwa akivifanya na kuvifanyia promotion. Most of the time tumekuwa tukimfahamu kwa sababu anatumia platform za kwake yeye mwenyewe. Na moja kati ya platform kubwa zaidi za RAY C leo, platform ambayo imenifanya niweze kuwafikia wana has_billion ni platform ya mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, ambayo hiyo platform imeweza kushusha ujumbe ambao unaonesha kwamba KHOLE KARDASHIAN ameweza kutuma message kwa RAY C, na ni message ambayo RAY C aliwahi kwenda kwenye page kubwa zaidi ya Instagram ya KHOLE KARDASHIAN na kuweza kufanya jambo kwa RAY C. Alichokifanya yeye KHOLE KARDASHIAN, by the way, alikuwa yuko eneo la gym na alikuwa anaendelea na mambo yake mengine, lakini kitendo cha yeye kuweza kwenda sehemu yake na kuweza Kulike, basi Khloe Kardashian aliweza kwenda kwa Ray C na kufikia hatua ya kuweza kureply kwa kile ambacho Ray C alikuwa amekifanya. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Ray C aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "You really worked hard baby girl, thumbs up, you look amazing Khloe," na kisha akaweka alama ya love ya kopa kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho yeye alikuwa amekiona kutoka kwa Khloe Kardashian. "You really worked hard baby girl, thumbs up, you look amazing Khloe," na kisha akaweka kalama ka love akapotea namna hiyo hapo. Ilikuwa ni moja kati ya appreciation moja kubwa sana kwa Khloe, alimimina pale na kisha Khloe Kardashian akawa amepata airtime ya kuiona. Ni vile tunafahamu mara nyingi masuperstar wanapopita kwenye peji zao kubwa zaidi za mitandao ya kijamii, basi zile komenti za mwanzoni kabisa, unapokuwa umeenda au kaachia comment kwenye peji ya mtu fulani hivi, tambua ya kwamba huyo mtu na yeye anapata airtime ya kuweza kuangalia kila ambacho kifanya. Sasa ni yeye anaweza akakupuuzia ama akakujibu. So Khloe Kardashian hakuipuzia comment ya Ray C, ilibidi aweze kuijibu mara baada ya kusema "You really worked hard baby girl and a thumbs up, you look amazing Khloe," na kuweza kuachia ile alama ya love. Khloe Kardashian aliweza kuja akamwambia Ray C Tanzania, "Oh, thank you love, that is so nice of you. Thank you love, that is so nice of you." Na ni time ambayo Ray C alikuwa Paris Ufaransa, yani Paris France, ambapo yeye anajua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, yani ni nini ambacho alikuwa anakifanya. Na kitendo cha Ray C kuweza kuachia hiyo comment kwenye page ya Khloe Kardashian na kumfanya Khloe Kardashian pia aweze kuja kwenye account mama zaidi ya Ray C na kuweza kureply kile ambacho Ray C alikuwa amekiandika, basi kimemfanya Ray C ajione kama vile dai say moja ya vitu ambavyo ni vikubwa. By the way ni vikubwa eh? So Ray C akasema hiki ni moja ya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Ray C akaandika kwenye page yake ya Instagram ujumbe ambao unasema "This made me smile," akaweka alama tatu za kopakopa, yani za love ama za kuappreciate, na kisha akasema kurudi gym ni baadhi ya mipango niliyojiwekea huu mwaka, and I know I can, I must, I will. Na kisha akawa amesema no, akachia emoji ambayo simu yangu haina uwezo wa kusoma. Hapa ndo shida inaanzaga. Simu yangu haina uwezo wa kusoma emoji ambayo Ray C ameiweka, sijajua anatumia simu gani. Ray C, Ray C, Ray C, sijajua anatumia simu gani. Na akameweka hashtag 2020 motivation. Oh yeah. Akasema hashtag Khloe inspiration. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Ray C ameweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kitendo cha Khloe Kardashian kumjibu kimempa motivation ya yeye kuweza kuendelea na mambo mengine. Na by the way, kwa wale ambao hawafahamu, account mama zaidi ile ya Khloe Kardashian ni account ambayo mara nyingi imekuwa ikiinspire warembo wengi, kwa sababu anafanya vitu ambavyo wengine wakuwa wanatamani kuvifanya lakini wanakuwa hawana uwezo wa kuvifanya. Wengine wana wish kabisa kwamba next year I will do this, next year I will start this. Moja ya picha ambazo inabidi uzifahamu ni picha ambazo unaweza kuwa unaziona hapo, picha ambazo zinamuonesha Khloe Kardashian akiwa eneo la gym, na kwa upande wa yeye hakuweza kuandika kitu ambacho ni kikubwa kihivyo, aliachia tu ka comment kadogo sana, anasema in my zone, yani in my zone, nikiwa eneo langu, na eneo lake ni eneo la gym ambapo yeye aliweza kwenda na kuweza kuandika hivyo in my zone. Watu wengi waliweza kuja hapa, Khloe Kardashian akawa anajibu mtu mmoja baada ya mwingine, na hapo ndipo ambapo pia Ray C aliweza kuipata naye pia comment ya kile ambacho Khloe Kardashian alikuwa ameenda kuicomment kwenye comment ambayo Ray C alikuwa ameiandika. Kwa mfano Forever Hadija anakwambia I need to zone out with you. Khloe Kardashian akamwambia anytime, you are such a best in the gym that you know I love it. Lakini pia Parish alikuja akamwambia hii ni moto, akaweka tu alama ya moto. Khloe Kardashian akaja akamtag akaweka alama pia ya kikofia fulani hivi. Katini Kardash alikuja akamwambia that is my zone baby, na Khloe Kardashian akamwambia it's our zone babe. Good American akasema bring it on. Khloe Kardashian akaachia alama ya love tu. World Servers akamwambia I don't miss this workout at all. Khloe Kardashian akaja pia akamjibu naye kwa namna moja ama nyingine. Watu walikuwa ni wengi na kila mmoja alikuwa anajaribu kuongea kile ambacho anajisikia.
Kuweza kuongea. Na miongoni mwa watu ambao ninajaribu kuicheki hapa account ya dadangu hapa Ray C, lakini nashindwa kuipata. Watu wamekuwa ni wengi. By the way, kuna comment zaidi ya 5,000. Can you imagine? Kuna comment zaidi ya 5,000 za watu ambao wamekuja kwenye page ya Khloe Kardashian na kuweza kucomment kutokana na kile ambacho pia Ray C aliweza kukicomment. Na nikiangalia hapa kuna comment 5481. Wote hawa wanakuja na kucomment kwenye kile ambacho Ray C ameweza kukicomment. So Ray C leo ameenjoy kitendo cha kuweza kuingia kwenye page ya Instagram ya Khloe Kardashian na kuweza kuiachia pia comment yake, na to the end Khloe Kardashian akaonyesha namna gani ambavyo amependezwa na hili. And that was my story. Nadhani naomba nikuache, then make sure tu kwamba una tune in kwa ajili ya kujipatia update nyingine hapo baadaye. Kuna kitu lazima nitakuletea bwana has_billion, so stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.